Kuelekea katika semina ya vijana ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2026. Tunazungumza na watu ambao wenyewe washatoka huko kwenye ujana. Hivi naweza nikakuita kijana wa kumalizia ama mzee tayari?
Mimi ni mama.
Wewe ni mama. Kwa majina yako mawili yote.
Naitwa Mary Msangi.
Mary Msangi, kuna semina ya vijana. Unadhani kwa kiasi gani ni muhimu sana kwa kijana kuwepo katika siku hiyo?
Ni muhimu sana. Tena muhakikishe mnahimiza vijana wawepo kwenye hiyo semina. Kwa sababu hamna mtu yoyote chini ya hili jua aliwahi kufanikiwa bila kufundishwa. Tunafundishwa kulingana na mazingira, kutokana na watu ambao wamefanikiwa. Tunapenda kusikia. Ukisikia unaelimika. Kwa ndio maana ya semina. Semina ni kusikia waliofanikiwa na waliopita kwenye stage mbalimbali za mafanikio ili waweze kuiga.
Sawa, kuna wewe pia ulikuwa kijana. Vitu gani ambavyo unadhani ungevipata kusikia, labda kuna makosa ama kuna changamoto usingeweza kupitia?
Mimi kwa sababu nimepitia kwenye stage ya ujana. Ujana una changamoto nyingi sana. Ili ufanikiwe lazima umjue Mungu. Kwa hiyo lazima kuwepo na semina ya kijana na kumjua Mungu ili aepukane na changamoto yoyote atakayokutana nayo, ajue kwamba kila kitu Mungu ndiye anayeweza. Lazima akue akiwa na hiyo mentality au idea au mawazo hayo kwamba bila Mungu ujana wangu haufai. Na tuweke mbele kwamba ujana una changamoto na suluhu ya changamoto iko kwa Mungu tu. Basi aweke hiyo akilini.
Tumemaliza kuzungumza ama kupata maoni kwake. Naamini itakuwa ni semina kubwa sana ambayo inaweza kuwa mwanzo wa kijana ambaye atashiriki.